Kimataifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambao siku hii ya leo timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inasafiri kutoka hapa nchini Tanzania kuelekea pale nchini Kongo kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya DR Congo, na kikosi ndio kimewasili mahali hapa. Huyo ni afisa habari wa shirikisho la mpira hapa nchini Tanzania Clifford Mario Ndimbo akiwa ameshuka kwenye gari hiyo, mtazamaji wa Rimoy Digital, na wachezaji ndio wanashuka pamoja na viongozi mbalimbali ambao wataungana kwenye msafara huu kwa ajili ya kuelekea pale nchini DR Congo kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo huo wa kufuzu AFCON mwaka unaokuja. Na baada ya kucheza mchezo huo ambao watacheza pale Kongo, basi moja kwa moja watarejea hapa nchini Tanzania kwa ajili ya kuja kucheza mchezo wa marudiano dhidi ya timu hiyo ya pale nchini Kongo. Na baada ya mchezo huo ikiwa ni breki ya kimataifa, mtazamaji, basi ni mengi haswa ambayo yataendelea, ikiwa ni kurejea katika ligi zao, wachezaji kurejea katika timu zao ambazo wanachezea kwa ajili sasa ya kwenda kuzitumikia klabu zao, kutumikia timu zao ambazo wanatumikia. Lakini kubwa zaidi ni mchezo ulioko mbele ya timu ya taifa, na hao ni baadhi tu ya watu ambao wameshuka tayari kwa ajili ya safari ya kuelekea pale DR Congo, na bado wachezaji hawajashuka kwenye usafiri huo kwa ajili ya kuanza safari, ikiwa ni baadhi tu ya watu ambao wameshuka tayari kwenye gari hiyo kwa ajili ya kuweka mambo ya usawa, mizigo na nini, kwa ajili ya kujiandaa kwa safari sasa ya kuelekea pale nchini DR Congo ambako watacheza huo mchezo wao, na baada ya kucheza mchezo huo watarejea hapa nchini Tanzania. Shabalala Mohamed Hussein tayari amekwisha kushuka kwa ajili sasa ya kujiandaa kwa ajili ya safari ya kuelekea huko Kongo, na hao ni baadhi ya benchi la ufundi pamoja na viongozi ikiwa ni pamoja na kaimu kocha mkuu Suleimani Moloko akiwa ameshuka hapo pamoja na akiongozana na benchi lake la ufundi tayari kuelekea huko ambako wataenda kucheza mchezo huu. Na huyo ni Clement Mzize, mchezaji wa Da Young Africans, timu ya taifa ya Tanzania. Huyo ni Bakari Nondo Mwamnyeto akiwa pamoja na Amri Kiemba na beki wa zamani ambaye ameitumikia timu ya taifa ya Tanzania. Huyo ni Kibu Dennis Prosper akiwa ameshuka hapo vizuri kabisa kujiandaa kwa ajili ya safari. Mtazamaji wa Rimoy Digital, huyu huku ni Mohamed Hussein Shabalala akiwa anaelekea sasa ndani kwa ajili ya safari ya kuelekea pale nchini Kongo. Huyo ni Mohamed Zimbwe Junior, Mohamed Hussein huyo. Huyo ni benchi la ufundi akiwa kama hivyo ambavyo unaona pamoja na viongozi wa shirikisho. Huyo ni Feisal Feitoto akiwa ameshuka hapo akiongozana na wachezaji wengine ambao wameitwa katika timu hiyo, wengine ni kwa mara ya kwanza wakiitwa kwenda kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania kwa mara ya kwanza wakivaa jezi ya Tanzania kwenda kuiwakilisha Tanzania. Huyu ni Mudathir Yahya Abbas na yeye akiwa ni miongoni mwa hao ambao wanasafiri kuelekea pale. Fei Toto Fei Salim Abdalla huyo akiwa anaelekea huko safari ya kuelekea pale nchini Kongo. Mtazamaji, hao ni wachezaji sumo kama unavyowaona wakiwa wanaelekea sasa ndani ya uwanja huu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kwa ajili ya safari ya kuelekea pale nchini Kongo. Hao ni baadhi tu ya wachezaji hao ambao Wanasafiri siku hii ya leo. Hao ni benchi la ufundi ikiwa tayari wao wengine wameshaingia ndani. Hawa ni baadhi, huyo ni Pascal Msindo kutoka katika klabu ya Azam ambaye naye amevaa nembo ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania kwa ajili ya kuiwakilisha taifa la Tanzania kwa ajili ya kuelekea pale Kongo. Lakini aliyeambatana naye ni Ibrahim Ame, na yeye akiwa ni miongoni mwa watu ambao wako katika msafara huu ambao wanaelekea pale nchini Kongo kwa ajili ya kwenda kuiwakilisha Taifa Stars, kwenda kuipeperusha vyema bendera ya Tanzania. Hawa ni miongoni tu mwa hao wanaosafiri.
Namna ambavyo wanakwenda kusupport timu ya taifa. Mimi nafikiri serikali inakwenda kutimiza majukumu yake mazuri. Kwa hiyo tuchukue nafasi hii tumpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kuna namna ambavyo serikali inajitoa juu ya nchi yake na kutoa support juu ya timu zake.
Thomas Bakari Nondo Mwamnyeto ambaye amekuwa kapteni kwa wakati mwingine Mbwana Samatta akiwa yupo na Zimbwe, sasa amerudi kaka Mbwana Samatta. Unaiona nafasi ya Mbwana Samatta kwenye nafasi ya kutuvusha kwenda hatua ya AFCON 2025?
Kikubwa dua, kikubwa dua. Mimi nafikiri uwepo wa Samatta pamoja na wachezaji wengine wakishirikiana kwa pamoja wanaivusha timu ya taifa ya Tanzania. Unajua, kwa sababu tumemachua sana sisi leo unapozungumzia timu ya taifa ya Tanzania, tuna timu bora, timu ambayo tunakwenda sehemu yote kwenda kupambana, tunakuwa hatuna hofu. Nafikiri Watanzania tumekuwa mashuhuda mwaka jana timu ilivyokwenda kushiriki mashindano ya AFCON kule Ivory Coast, namna ambavyo timu ilivyopambana, na hivi sasa tunanogezwa na timu ambayo inasimamiwa na kocha mzawa Juma. Ndio hizo zikuwa kikubwa, tusimame kwenye dua na sala kuombea timu yetu inshallah. Mimi naamini tukisimama vizuri kwenye dua na sala tutapata matokeo mazuri.
Tazama ndoto yetu itakwenda kutimia ukiona
inshallah. Ni kubwa, ni kubwa. Unajua sisi 2027 tunaandaa mashindano ya AFCON. Jambo zuri na jambo la kupendeza kabisa kuona namna ambavyo mwaka 2025 tunakwenda kushiriki mashindano ya AFCON. Target ya serikali, target ya TFF, target ya Tanzania kuona namna ambavyo timu ya Tanzania inafuzu. Tunaelekea Morocco 2025 ili tukaweke standard nzuri ya 2027 ili kuhakikisha kwamba tunakuwa waandaaji wazuri wa mashindano. Kwa hiyo swala la kufuzu mimi nafikiri ni jambo la kawaida, lakini kubwa tusimame kwa dua na sala ili kuwapa vijana motisha, spirit ya kupambana, waendelee kupambana ili kuona namna ambavyo kila jambo linakaa vizuri na kila jambo linakaa sawa sawa.
Unaziona dakika 180 zikifungua mlango wetu wa mafanikio kwenye safari yetu ya Morocco 2025?
Si kiwepesi sana, na ndio maana nasema tusimame kwa dua na sala. Lazima tukiri, tunapokwenda kucheza na Kongo sio timu nyepesi, lakini sisi tumeshamachua, tumecheza na Kongo mara moja katika mashindano ya Afrika yaliyopita, tumekwenda na usuluhu. Mimi naamini kwamba tutakwenda kucompete nao. Vijana wanajeshi wetu wako vizuri, wako sawa sawa, wameandaliwa, kila kitu ambacho kinastahili kupewa wamepewa. Kimsingi wao tu kwenda kutimiza majukumu yao.
Piga dua kidogo kwa timu yetu ya taifa.
Kikubwa mimi nafikiri kwamba tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu, tuseme rabbana ati fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Tumuombe Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kuneemesha neema ndogo na neema kubwa kubwa, mwenye kuumba vinavyoonekana visivyoonekana. Hakuna kitu ambacho
Sisi na sisi tunakuwa sehemu ya wapambanaji ya tutapambana katika sehemu yetu ya kushangilia. Naamini kabisa tutakwenda kushinda, kwani Taifa Stars inaweza kucheza vizuri sana ikiwa nje ya Tanzania. Naamini kabisa Kongo tumekutana naye AFCON kule Cote d'Ivoire tukatoka suluhu. Nadhani hata pointi moja sisi tunaitaka, lakini lengo ni kwenda kushinda. Ndio maana hata sisi mashabiki tunaelekea huko Kongo. Kongo anaongoza kundi, si ya kwanza, wa kwanza na wa pili tunakwenda kukutana. Mimi naamini kabisa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tunakwenda kushinda hii game.
Mingi sana.
Ya, mimi naamini hivyo tunakwenda kushinda game kwa sababu Kongo sisi anatuogopa na tunajua kabisa kwamba Kongo anatuogopa. Kwa hiyo leo tunakwenda sisi tarehe 10 kufungua booster, hatupaki basi tunakiwasha. Naamini tutapata matokeo mazuri ambayo Watanzania wengi wanatamani kuyaona. Ya Stars hii inaweza kupambana, ina wachezaji wazuri, kwa hiyo naamini kabisa kwa uwezo wa timu yetu sisi tunakwenda kushinda.
Lakini kwa asilimia chache wachezaji wa Kongo na Tanzania wengi wanafahamiana.
Yeah.
Kutokana na hili pengine mechi inaenda kuwa ngumu ama?
Mechi ni ngumu kwa sababu ya kwanza na ya pili wanakutana, kwa hiyo huwezi kusema mechi nyepesi, lakini ushindi ni lazima, na ndio maana sisi mashabiki tunakwenda kuongeza nguvu. Yeah, niko mimi na ndugu yangu Kisugu tunakwenda kuongeza nguvu. Jeshi la watu wawili tuliwasha moto kule AFCON na Nadhani tunarudi tena kwenda Kongo, tunaenda kuwasha moto, tunaitafuta AFCON ya Morocco. Kwa hiyo uhakika kwa Tanzania wajue kabisa tunakwenda kushinda. Wachezaji wetu wanaweza kufunga magoli, wanaweza kuzuia. Kongo sisi anatuogopa, hakuna timu sisi tunaiweza kama Kongo.
Na Mayele.
Mayele tulicheza naye kule AFCON ya kupata goli wala kupiga shuti mbele ya Jobu na Baka. Kwa hiyo sisi tunamjua kama anavyotujua yeye. Kwa hiyo mimi naamini ushindi ni muhimu na lazima.
Watanzania wanawategemea.
Ya wategemea ushindi kwa sababu hatuendi kutembea, tunakwenda kushindana kupata point.
Shukrani.
Asante.